Bongo, nyumbani kwanza.
Ni wajibu wetu kuendelea kujenga mazingira mazuri ya watu kushirikiana, kujenga umoja na mshikamano wa kitaifa ili muungano wetu udumu vizazi hadi vizazi na kuleta manufaa zaidi kwa watu wetu. Pamoja na kuwaunganisha wananchi na kuimarisha mahusiano mazuri, muungano umetuwezesha kulinda uhuru wa Tanganyika na mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Lakini pia kwa umoja wetu na kupitia jeshi letu tumeweza kulinda mipaka ya taifa letu. Nina furaha leo kuhakikishia kwamba mipaka yetu, uhuru wetu na mapinduzi yetu vyote viko salama ndani ya muungano wetu. Nafarijika kwamba jeshi letu la wananchi wa Tanzania JWTZ ifikapo mwezi Septemba mwaka huu nalo linatimiza miaka 60 tangu kuundwa kwake. Wajibu wetu ni kuendelea kuimarisha vyombo vya ulinzi na usalama ili viendelee kutimiza majukumu ya kulinda mipaka na usalama wa raia na mali zao kwa ufanisi mkubwa. Hapa nataka kukumbusha kwamba mlinzi wa kwanza wa usalama wa nchi ni mwananchi mwenyewe. Kila mmoja wetu awe macho na ashirikiane na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kubaini, kuzuia na kukabiliana na matishio kwa usalama wa jamii zetu na nchi kwa ujumla. Muungano wetu pia umetuwezesha kuimarisha utawala bora katika pande zote za muungano. Kwa nyakati tofauti, muungano umetoa nafasi kwa mageuzi makubwa kufanyika ndani ya nchi. Baadhi ya mageuzi hayo ni pamoja na kutambuliwa kwa haki za binadamu kwenye Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Katiba ya Zanzibar, kurejesha mfumo wa vyama vingi vya siasa mwaka 1992 na kuanzisha Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora. Vile vile mihimili mitatu ya dola imeendelea kutekeleza majukumu yake kwa mujibu wa katiba kwa kushirikiana na bila mwingiliano. Muungano wetu pia uliwezesha vyama vya Afro Shirazi Party na TANU kuungana na kuanzishwa Chama cha Mapinduzi mwaka
ST Bongo, nyumbani kwanza.